Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza kusema kweli, wazazi mliohudhuria ni wachache kutokana na ile idadi ya wanafunzi. Kusema kweli, sasa sijui wengine mna wawili watatu, lakini si la basi mmetuwakilisha kwa upande kitu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya yake ya kwanza ilishuka Iqra, akasema akawa Jibril anamkamua, anambana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema ma ana biqari, akamwambia Iqra mara pili, akamwambia Iqra mara tatu, ndio mpaka Mtume baadaye akaenda kwa Saida Khadija akamwambia zamiluni zamiluni, yeye almuzammil. Sasa kwamba kitu muhimu cha kwanza kinachopaswa kwamba ni kwamba muhimu mtoto kusoma aina ya masomo yote, lakini masomo ya dini ni aula, kwa sababu masomo ya dini yana nuru. Yahdi Allahu linurihi man yasha. Mwenyezi Mungu anamuongoza mwenye nuru ya dini kwa ile, kwa sababu ukishapata ile masomo ya dini ndio masomo mengine yote yanakuwa mepesi, na ukihifadhi Qur'ani ndio nur ala nur. Ukihifadhi Qur'an unakuta hata kuhifadhi masomo mengine yanakuwa pia mepesi. Kwa hiyo kitu muhimu watoto, kama alivyosema hapa Shekhe kwamba masomo ya Qur'ani yapo na mnafundishwa watoto. Kwa hiyo inshallah kila mtoto ajitahidi kuhifadhi Qur'ani, kujua ahkam, tajwid, kujua tafsir, maani, vitu hivi kama hivyo mnavyosema kwamba vitu hivi lazima mtoto ajifunze. Na wewe mzazi wajibu wako ni kumrudia mtoto, sio mtoto akishakuja wewe tena huna habari. Na mtoto mara nyingi wanakuwa wanakwepa, maana yake kwa kumfanya akiona mzazi anamuita anakuwa anamkwepa. Lakini inabidi tuwabane watoto kuwasikiliza. Unafundishwa nini? Ukija nyumbani leo umefundishwa nini? Umehifadhi nini? Kuna kijua nini? Kwa hiyo ndio hivyo vitu vya kufanya. Utoe time yako kwa ajili ya kuwapa nini mazingatio watoto. Na watoto kama alivyosema kwamba hapa tuna masomo kama hayo ya tahfidh Quran, ya tauhid, ni maana ya sira, ya lugha, masomo mbalimbali hapo ambazo kama alivyozitaja Sheikh Muhammad Khamis na nani Sheikh Abdullah, na Sheikh Abdullah kazitaja.
Sheikh Abdullah.
Kwa hiyo masomo yale yote kweli unaweza kuwa huna elimu ya vitu vingine, lakini kilichokuwa na uwezo wako kama vitu ambavyo, na kama hivyo anavyosema program ya Sheikh hapa mzazi ya Jumamosi ya itikafu ya Jumamosi, hii ni sehemu nzuri kwa sababu nafasi unayopata hapa ni ndogo sana. Yaani mtoto aje mpaka baada ya maghrib mpaka Isha ni muda wa saa moja tu, hata saa moja na robo labda.
Naam, takriban.
Kwa hiyo ni muda mchache sana kwa mtoto kusoma. Kwa hiyo tujitahidi pia hata siku moja wawe wanakuja kufanya itikafu, na wazazi pia waje.
Tena na wazazi tunawaruhusu waje.
Waweza ukaja wewe ukaja na mtoto wako mkafanya itikafu kwenye msikiti. Kwa nia ya itikafu na wetu itikafu madumtu fiha. Alafu unakaa itikafu. Ukishakaa itikafu na wewe pia unapata elimu hapo hapo ya kusoma, na mtoto wako pia anapata elimu ya kusoma kwa mara moja kwa wiki, sio vibaya. Inakuwa ni jambo zuri, jambo la kheri, na watoto wanasoma na wewe mzazi unasoma, unakuja kupata elimu, unakuwa kuna kitu kinakupita, unaulizia pia. Maana yake alilmu min as-sighar ila al-mahd.
Naam,
Kwa hiyo toka udogoni mpaka utakapo, elimu haina mwisho. So ukishafika hamna kustafu. Elimu inaendelea mpaka uzeeni. Kwa hiyo
unaingia mwanandani.
kwa nini wote tunatakiwa tuwe tunafanya kazi hii ya kheri, ya kuendeleza mambo ya kheri, mambo ya itikafu, mambo ya kujifunza, kufuatilia watoto na kuhudhuria. Na wale wenye kama hizo, mtu mwenye kwa darasa la 7, form 2, form 4, ni vizuri pia mkakaa na walimu mkapanga program, ule mtoto nafasi yake ni vipi, kwa sababu wewe pia darasa la 7 na huyu darasa la 7, kila mmoja ana program zao ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo nafasi yake iko wapi, ile inafanya nafasi ndio aitumie ile nafasi. Na mtoto ukimshikisha mambo ya dini na mambo haya kufanya itikafu, anaanza kuzoea zile sunna za Mtume kuanzia udogoni, kwa sababu baadaye akishapata mazoea inakuwa nyepesi kwake yeye kuja kuitekeleza. Kwa hiyo wazazi pia tufanye bidii Watoto wawe wanakuja kusoma kwanza, kitu cha kwanza hicho. Alafu ufanye bidii watoto wanaweza kukaa itikafu, itakuwa jambo zima nini, jambo la kheri. Akaa itikafu mpaka saa mbona alala, wanaamka alfajiri basi. Alafu tutafanya utaratibu wa kuja kuwachukua, kama mzazi anaweza kuja kusali alfajiri hapa msikitini, au atakuwa yuko naye anamchukua na kwenda naye nyumbani. Ili tunaomba lifanyike na wazazi waweze kufuatilia. Na kweli mambo ya mzungumzo wa uniform, mimi pia naunga mkono kwamba swala la kanzu liache hivyo hivyo, ni kanzu nyeupe tu basi, lakini kofia iweke kofia kama nembo rasmi kama wanavyofanya msikiti wa Mtoro. Ni hivyo hivyo kwamba madrasa ya Mtoro ni wanavaa kofia aina moja. Basi na hapa iweke kofia aina fulani ijulikane hawa watoto wa Masjid Jame Kitumbini. Naona kwamba kwa haya machache inshallah sina mengi ya kuzungumza. Kama kuna lingine tena tutakumbushana. Hadha, wassalamu alaikum. Inshallah Mwenyezi Mungu aijalie madrasa yetu hiyo madrasa ya khairi. Lau jamaa Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'a waj'al fina wala minna min ummati Muhammad shaqiyan wala mahruma. Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa qarri ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma aslih lana dinuna alladhi huwa ismatu amrina waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna waslih lana akhiratuna allati ilayha ma'aduna waj'al hayata ziyadatan lana fi kulli khair wal mauta rahatana min kulli shar ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم يا كريم يا كريم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Rabbil alamin. Ahsantum mashkurin majurin. Kiongozi wetu amefanya kazi nzuri kabisa, kama mnaona kwenye ratiba ilikuwa ni nasaha na dua ishapatikana. Kwa hiyo ruhusa, Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka, tuje kukutana tena, lakini tuhimizane wazazi kwa wazazi jamani, vikao kama hivi muhimu, tuje sote inshallah. Asalamu alaykum.